Kabla hujafika kwenye mafanikio, kuna jaribu mbele yako. Ninaona watu wabaya wamejipanga kukushambulia, hawana nguvu ya kushinda Mungu wako. Usiwaogope hao unaowaona, watatamka maneno ambayo hujawahi kusikia, lakini sivyo ulivyo. Amini ulivyo. Usilie kwa sababu wanavyotamka sivyo ulivyo. Natamani nikuombee.
Yes.
Kuna unavyotakiwa kuwa mwaka huu, kuna unavyotakiwa kuwa mwaka huu.
Yes.
Kabla mwaka hujaisha, kuna namna unavyotakiwa kuwa, lakini kuna vita mbele yako ya kupasa uishinde.
Yes.
Vita ile ni ya kushambulia moyo ili kuficha utukufu wa Mungu, ya kupasa uishinde.
Yes.
Kila neema ina jaribu lake. Kabla hujafika kwenye mafanikio, kuna jaribu mbele yako ya kupasa uishinde. Jaribu ni mtaji wa imani. Ninaona watu wabaya wamejipanga kukushambulia, hawana nguvu ya kushinda Mungu wako. Usiwaogope hao unaowaona walio upande wako, watatamka maneno ambayo hujawahi kusikia, lakini sivyo ulivyo.
Oh yes.
Amini ulivyo.
Amen.
Amini ulivyo. Amini ulivyo. Amini ulivyo. Usilie kwa sababu wanavyotamka sivyo ulivyo.
Yes.
Amini ulivyo.
Amen.
Na Mungu atathibitisha ulivyo, na kuna neema itafunguka kuthibitisha ulivyo, kuthibitisha ulivyo, kuthibitisha ulivyo.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Wamechafua usemi wako, leo narudisha usemi wako.
Yes. Amen.
Wamechafua kibali chako, leo narudisha kibali chako.
Amen.
Wameificha neema yako, leo narudisha neema yako. Kuna raha kwa mtu mkubwa na kwa mtu maarufu, lakini kuna vita kwa mtu maarufu. Usitamani kuwa maarufu kabla hujajua vita iliyopo.
Yes.
Unapigwa hata usiowajua, unashambuliwa hata usiowajua. Mungu anapoinua mtu ameisha kusudia mtu.
Ndio.
Jana niliwaambia watu, kitu cha kwanza Mungu anachotaka kwa mwanadamu ni utumishi wake. Ni utumishi wake. Ni utumishi wake.
Yes.
Ni utumishi wake. Kitu cha kwanza kilichokufanya Mungu akuumbe ni wewe kutumika, ni kuwa mtumishi wake.
Yes.
Haukuja kutembea duniani, ulikuja kuwa mtumishi wake. Mungu alikuleta uwe mtumishi wake.
Yes.
Lazima ujue Mungu alipokuweka. Lazima ujue Mungu alivyokuita.
Ndio. Yes.
Lazima ujue Mungu amekuita uwe nani.
Ndio. Amen.
Mungu alishaandaa kila kitu. Alitaka mtu duniani atakayesikia sauti yake, atakayetembea kama Mungu anavyotaka.
Yes.
Na Mungu kuna mahala amekuweka. Hamna atakayeshindana na wewe akaweza.
Oh yes.
Hakuna atakayepigana na wewe akaweza.
Ndio.
Una utumishi mkubwa, una mafuta juu yako.
Yes.
Inua mikono yako tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu uketie juu mbinguni, ukitazama dunia na wanadamu uliowaumba kuwaweka duniani, uweza na mamlaka yako na nguvu yako, hakuna aliyepewa mamlaka yako akashinda duniani. Hakuna aliyepewa nguvu zako akashindwa duniani. Umemuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamweka kwenye bustani ya Eden ailime na kuitunza. Baba, ninakuomba kwa ajili ya mtumishi wako.
Yes.
Ninajua kuna kusudi ulilokusudia kwake. Yawezekana anachofanya sasa, yawezekana anaona ni kikubwa, lakini naona bado hajafanya kazi yoyote,
Yes.
bado mafunuo bado hayajakamilika.
Ndio.
Wito na mafuta na upako ulio juu yake haujafunuliwa kwa watu.
Yes. Ndio.
Naomba mwaka huu viwango vyake vya Roho Mtakatifu, vya kufurika nguvu za Mungu, vya kufurika upako.
Yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ninaona akiimba watu wanaponywa.
Yes.
Ninaona akiimba watu wanafunguliwa.
Amen.
Ninaona akiimba watu viwete wanatembea.
Yes.
Ninaona mkutano mkubwa akiimba watu wanafunguliwa.
Yes.
Baba, ninaomba mafuta yako.
Na yamimina juu ya kichwa chake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yaende kufufua kila kilichokufa.
Yes. Yes.
Yaende kuinua kila kilichofishwa.
Ndio.
Kibali na nguvu zako zilizozimishwa ndani.
Yes.
Bwana, zikainuke upya. Zikainuke upya.
Amen.
Zikainuke upya.
Amen.
Zikainuke upya.
Amen.
Zikainuke upya.
Amen.
Upako uanze upya.
Yes.
Upako uanze upya.
Amen.
Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Naachilia kipawa cha Mungu aliye hai.
Amen.
Baba, asante.
Amen.
Kinywa chake naona zikitoka ndimi za moto. Sauti yake ninaona ikiwa na mamlaka masikioni mwa watu.
Yes.
Roho wa neema. Roho wa neema. Roho wa neema.
Amen.
Bwana, thibitisha neno lako.
Yes.
Thibitisha neno lako.